Usikii saa leo mazee, Rigathi Gachagua kwa mara ingine amekuwa anasema vile life yake iko in danger. Anasema that kuna a clear attempt ya kumunalive na pia bado ya kuumiza familia yake. Sasa leo amekuwa anaandikia Douglas Kanja, huyo ni IG wa Makarao, barua akimkumbusha or rather akimwambia that wewe mzee, wewe kunilinda mimi sio ati kwa hiari yako kama unataka. Wewe kunilinda mimi ni kwa sababu katiba inakwambia that wewe unafaa unilinde. Kitu yenye amekuwa akiaccuse huyu Kanja, anasema that yeye ali withdraw security kwa Gachagua ndio abaki akiwa vulnerable kukuwa attacked na ma criminal gangs. Kitu ya kwanza yenye Gachagua anasema ni ati homes zake pande ya Nyeri na pia Kanairo zimekuanga zina attackiwa na watu wenyewe yeye hawajui, lakini Douglas Kanja anaona kama yeye ndio mwenye anasaidia hiyo shughuli nao that alimtolea nini security yake. Sasa unaweza kaa hivi dhani ati Gachagua hajaandika kila mahali penye ashaikuwa attacked. Limuru November 2024 alikuwa attacked huko hivyo kwa ile mazishi. Dec 2024 akiwa Nyandarua place inaitwa Shamata alikapitia. January 2025 unakumbuka ile meeting fulani yenye Maina Njenga aliingianga na mbugi yake kidogo mpaka Dorcas akaingia ingia mtaani, hiyo ilikuwa January. March date 23 kulikuwa na an attack yenye Gachagua alikapitia akitoka church ACK ya Nyeri. March 29th Gachagua akiwa Naivasha alikuwa anasema vile makarau wametumwa kublock motorcade yake isi address watu na pia idisperse ile audience yenye itakuwa imekuja kusikiza Gachagua kwa hiyo rally yake. April date 6, juzi juzi tu ile story yenye ilileta noma hapa hivi pande za Mwiki Kasarani, Gachagua alikuwa attacked na mpaka sasa ilikuwa ni ngori juu kulikuwa mpaka na magunshots. Unanipata? Now anasema aje sasa ni Gachagua that despite yake kukuwa ameraise hii alarm yote, hakuna kitu yoyote yenye imekuwa imefanyika. Now this is what Gachagua anataka ifanyike. Kitu ya kwanza ni arrest of people wenye wanakuja kuharibu mkutano zake. Unanipata? Anasema that akuwe na security kila mahali penye yeye anaenda. Kitu ya tatu anaambia Douglas Kanja that anataka private security. Sawa, chana na ile public ati yenye ya kuchunga mahali penye anaenda. Yeye mwenyewe pia anataka akuwe na private security yake. Na bado pia ametishia Kanja, anamwambia that we mzee, hii mambo ya kukuanga unakuja kuingilia kwa mikutano yangu inafaa iishe, because clearly anasema that in collaboration with Kanja ndio mikutano zake zinaweza kuingiliwa. Na bado anaambia ma NIS officers waache kukwanga wanamtrail, waache kukwanga wanamfuata kila mahali penye anaenda, because it is through that kumfuata that wanamharibia yeye right to privacy. Na hata unasikia wafuati Gachagua peke yake, wanamfuata yeye pamoja na familia yake yote. Na bado alikuwa anakumbusha Kanja that yeye sio mtu mdogo. Like sasa Gachagua anaambia Kanja, la, yani mimi Gachagua sio mtu mdogo, kwa sababu vile tunaongea saa hizi mimi ndio the second deputy president, unanipata? Na bado niko na an active court case. So hata inaweza enda ichaguliwe hivi vingine upate that bado niko, but I through lakini unajua nimeona Gachagua akisema life iko in danger, Wamuchomba alisema life iko in danger, na bado leo nimeona anatembea pia anasema that life yake iko in danger. So hawa watu watatu na wote wako on the same side, wana communicate nini to us?